Leo tumefanya tofauti kidogo kwa sababu tuko na kaka mkubwa
Yaani leo tuko tumeanza.
Asante.
Ras Gwandumi.
Naam, naam.
Karibu sana brother.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tumefurahi kukupata.
Mi pia nimefurahi sana kuwa hapa kwa kweli.
Wewe ni miongoni mwa legend wa muziki wa reggae hapa nchini Tanzania,
Ndio.
Yes.
Asante.
na inawezekana vijana hawakujui kabisa wa sasa hivi.
Yes. Na pia
Kweli.
Nasema sasa generation sasa hivi,
nafikiri na wengi wao walikuwa wanamjua sana Jhikoman.
yes.
Kweli.
Yaani Jhikoman akitokea sehemu yenu anaonekana kaka, kumbe kuna kaka mwingine.
Asante.
Yes. Kwa hiyo hatimaye tumepata, tunafurahi sana na kukaribia sana.
Kweli.
Mimi natamani kabla hatujaanza mazungumzo yote ushike gitaa kwanza.
Mi pia nafurahi sana kuwa hapa. Ndio kaka. Mashallah. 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 Ukimuona vile alivyojiremba utapenda. Ukimuona vile alivyopendeza utapenda. Yes. Amependeza kwa yake hijabu, moyoni haleti tabu, anastahili thawabu, alivyo mwenye nidhamu. Mashallah, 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 mashallah. Ukimuona vile alivyojiremba utapenda. Yes. Ukimuona vile alivyopendeza utapenda. Yes. Amependeza kwa chake kitenge, haleti mizengwe, anastahili apendwe na kilemba chake yo. Mashallah, mashallah, amejisitiri, amejihifadhi. Give thanks.
Mashallah.
Mashallah.
Wow.
Kweli, asante.
Kweli umeanza kutubariki.
Covid hapo kidogo ameamsha uwepo sasa.
Asante.
Ameamsha uwepo.
Asante.
Anasema mashallah, amemzungumzia binti ambaye
Yeah, shukrani sana. Binti
Kweli.
amejisitiri vizuri.
Kweli.
Ukimwona amevaa hijabu, kavaa
amejistiri, amevaa hijab na amevaa kitenge, hana
Kweli.
kitenge, hana
mizengwe,
Kabisa, kabisa.
mizengwe.
wale vichwa wazi na sisi naona ameamua kutoka kidogo pembeni.
Hapana. Hapana.
Tuanzie hapa Gwandumi.
Ndiyo kaka.
Kwa nini Ras Gwandumi?
Asante. Ras Gwandumi imetokana na ile hali ya kukua kwenye harakati za mapambano ya Rastafari.
Okay.
Yeah. Mapambano ya Rastafari ambapo humo humo katika upande wangu kwa baraka imekuwa yamechanganyika na mziki.
Okay.
Kwa jinsi vile ambavyo mziki wenyewe wa reggae ulipotokea na harakati hizi za Rasta ziliweza kutumia sana mziki wa reggae hapo awali katika kipindi hicho, wakati huo wazee kama wakina hayati Bob Marley wanaanza kusikika.
Okay.
Kwa hiyo Ras ilitokana na ile hali ya kwamba kuvutwa na ile hali ya kutaka haki.
Yes.
Maana Rasta ni kutetea haki, kujitetea uhuru wako kama Mwafrika. Kwa hiyo ni hali ambayo nafikiri unazaliwa nayo katika kutaka usawa, kutaka haki. Kwa hiyo baadaye katika kukua na kusikia na kujua kuna harakati mbalimbali ziliwahi kutokea za kina Martin Luther na kina nani.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nafikiri katika kipindi ujio wangu mimi ilikuwa Rastafari ni vuguvugu ambalo lina nguvu zaidi katika kutumia mziki pia na kuweza kutetea, kuweka awareness ya harakati za ukombozi wa Mwafrika.
Okay.
Kwa hiyo ile hali ya kuweza kutafiti zaidi kujua Rastafari ni nini na mpaka kuweza kuonekana katika mtazamo ule.
Yes.
Na hatimaye tena ukishakuwa katika mtazamo ule, alafu Inafurahisha kwamba kabla hujafika kwenye mtazamo ule, ukiwa na ule moyo, watu wanaanza kukuita tu wewe ni rasi wewe.
Mm. Yes.
Okay.
Sasa nilianza kuitwa hivyo kabla sijafika kwenye
Yeah.
Hujajiita rasmi.
mtazamo huu, yeah.
Okay.
Ilionekana labda ni mtu anayependa haki au vitu kama hivyo.
Kwa hiyo jina lako? Yes. Yeah.
Na jina halisi ni Gwandumi Conan Kaisi.
Jina halisi ni nani?
Gwandumi
Gwandumi Conan Kaisi.
Yeah. Kwa hiyo hiyo rasi imeongezeka kutokana na kiambishi cha wadhifa kwamba
Kaisi.
Ni
Ni Ras.
ni mpambanaji.
mwenyeji wa mkoa gani, kijiji gani?
Mimi nimezaliwa Mtwara, Ndanda Hospital, miaka hiyo zamani kidogo, lakini asili kabisa ni Kyela Ngonga,
Mm. Okay. Mm.
Okay.
Okay.
ya ambapo mimi naweza kusema ni Mnyakyusa wa mjini.
Ndio.
Nimekulia mjini, nimesomea Dar es Salaam hapa, shule ya Zanaki, kuanzia shule ya Vidudu, shule ya msingi.
Mm.
Okay.
Mm.
Nilipotoka Zanaki nimeenda Lutengano kidogo Tukuyu sekondari, nimetoka sekondari nimeenda Bagamoyo chuo.
Yes. Mm.
Okay.
Kwa hiyo Mbeya sijakaa sana.
Mm.
Ya, ni likizo likizo tu, na likizo nyingi tulikuwa tunaenda kusini kwa sababu mama ni mtu wa kusini. Kama nilivyosema nimezaliwa Mtwara, kipindi hicho mzee alikuwa kule kusini kikazi.
Mm. Okay. Alikuwa okay, kusini kikazi.
Okay.
Nafikiri ndo alikutana na mama. Yeah, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kwenu kwa kina Kaisi kuna ras mwingine ambaye anafanya harakati za muziki au tu kuna maras wengine ambao wafanya muziki?
Ndio. Kwenye Kaisi wapo marasi wengine. Wapo marasi, lakini yupo mtoto wa baba mdogo ya rasi, yupo dada mmoja pia rasi, wapo, tupo, ni kitu kipo kwenye ukoo nafikiri
Mm. Okay.
Yeah.
pia hali ya kutaka haki na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah. Ingawa ni yeah.
Na wao wanafanya muziki?
Kuna huyu sister wangu nile naye mwingine anafanya mziki na dada mwingine ambaye alikuwa ana jina, naweza nikasema nikatumia jina kama hilo kama nitaruhusiwa.
Ah, ruksa.
Yeah, ruksa.
Ruksa.
Ambaye ni kwa jina la kisanii anaenda kwa jina la Shaa. Yeye
Okay.
Wow.
ni mdogo wangu, Sara Kaisi, yule ni
Oh, Sarah Kaisi.
Mm.
mdogo wangu kabisa kabisa, yani yeye ndo amemalizia kwenye ziwa la mama.
Kabisa. Wow.
Eh.
Okay.
Yeah, yule ndo mtoto wa mwisho kwenye uzao wa mimi, dada yangu mwingine, alafu
Eh.
Na yeye ndo wa mwisho, Sarah Kaisi.
yeye. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mziki upo, na hata hawa madada wengine ninaokutajia wapo kwenye gospel na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa nyinyi ni watoto wa profesa?
Asante, kweli kabisa. Profesa Kaisi.
Na hapo sasa kwa tumezunguka hatimaye tumefika kwenye kituo chenyewe. Profesa
Okay.
Kweli kabisa, ndio.
Kaisi.
Profesa Kaisi.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Kuna ulazima wa Ras kuwa mwanamuziki au unaweza nikawa Ras lakini sio mwanamuziki?
Yeah, si lazima kuwa mwanamuziki kwa sababu muziki ni mbali ya kipaji pia ni sanaa ambapo unaweza ukajifunza.
Mm. Mm.
Na hali ya kuwa mwanamapinduzi unaweza ukawa katika hali tofauti. Unaweza kwa mfano ukibarikiwa kuwa msanii, unaweza ukatumia muziki.
Mm.
Ukibarikiwa kuwa mwandishi, unaweza ukawa ni mwandishi wa vitabu.
Yes.
Okay.
Ukiwa kama hivi mtangazaji kwenye vipindi kama hivi, unaweza ukawa una vipindi ambavyo vinahamasisha.
Yes. Eh. Au unaweza kuwa painter, mchoraji au graffiti.
Yeah, mchoraji, ukawa unachora picha za kimapinduzi.
Okay.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo si lazima ukiwa rasi uwe mwanamuziki, hapana.
Okay.
Okay.
Mm.
Hapana.
So nini ambacho kilikupelekea wewe kuanza kutamani sasa kufanya muziki baada ya kuanza kuitwa Ras, na baada ya hapo nini ambacho kilikusukuma, au kama ni nyumbani ama ni mtu wa nje wa nyumbani ambaye alikuinspire wewe kufanya muziki?
Asante. Asante. Nafikiri kilichoanza kufanya kuweza kushawishika kupenda mziki ni ile hali ya nyumbani.
Mm.
Baba, mama, watu wanapenda sana mziki.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa na kila record, kila aina ya mziki.
Mm.
Country, sijui kwaya, whether ziwe za Kenya, ziwe za hapa, Simba wa Nyika, sijui Tabu Ley, kila aina ya mziki ambao utasikika huko famous, mzee
Mm.
Okay.
alikuwa anahakikisha anakuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa katika mazingira hayo, alafu nakumbuka miaka ile tulikuwa tunatoka na mzee jioni, anapitiwa na rafiki zake, tunaenda mesi moja ya Oysterbay kule ambapo police mess ilikuwa ya makwizi walikuwa wanapiga bendi mbalimbali zilikuwa zinaalikwa.
Mm. Yes, Police Mess. Yes.
Okay.
Eh.
Kwa ile kuona nyimbo unazozisikia kwenye redio alafu unaona bendi
Na wewe
Unaona watu
inapiga pale.
unapiga live.
wanacheza kwa moja kwa moja.
Ehe, nikawa nahamasika kutaka kujifunza chombo, kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo taratibu nikajifunza chombo. Kwa hiyo naweza nikasema nyumbani ndio ushawishi hasa nilipata na ile kwenda kuona na harusi za zamani. Nakumbuka tukienda kwenye sherehe za harusi unakuta kuna bendi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa inapiga kopi ambazo unazijua, unakuta baba anazicheza nyumbani zile records, alafu unakuta bendi inapiga, unaona wow.
Mm.
Kwa hiyo unavutiwa katika hali hiyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri Hamasa ilikuja hapo zaidi. Yeah.
Umesoma Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo sasa hivi.
Kweli, kweli.
Zamani inaitwa Chuo cha Sanaa.
Kweli kabisa.
Zamani ilikuwa BSCA.
Kweli, kweli.
Bagamoyo College College of Arts, sio?
College of Arts. Yeah.
Unakumbuka marafiki ambao umesoma nao Chuo cha Sanaa Bagamoyo?
Kweli, kweli nawakumbuka kwa sababu chuoni nafikiri katika harakati za mziki, tena hata nilivyoenda chuoni ilikuwa ni baada ya kumaliza shule,
Mm.
Mm.
maanake hizi harakati za kuanza kujihusisha na mabendi nilianza tangu niko form 3. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
nyumbani kwa kuna mivutano sana.
Eh.
Utawezaje wewe mambo ya shule na mziki haya, utachanganyikiwa.
Mm.
Mm.
Sasa nilipomaliza sekondari, mama akasema haya, mimi sitaki sasa mambo ya mwanamuziki asiyeeleweka hapa.
Mm. Mhm.
Kama unataka kusoma sanaa nenda kasomee, kuna chuo hivi na hivi.
Eh.
Wow.
Yes.
Ah, kuna kusomea muziki? Nenda kasomee muziki kabisa. Kwa hiyo mama alinishawishi na nilikuwa nina ndugu wengine ambao wako pale
Mm.
Mm.
kwa upande wa mama pia ambao ni walimu pale chuoni.
Yes.
Kwa hiyo ikaonekana kuna security, mama mdogo yuko kule, mama fulani yupo kule, ni
Oh.
Mm.
mwalimu. Kwa hiyo nikaenda, na nilivyokuwa naenda kulikuwa kuna mamangu mdogo anaitwa Mary Chibwana.
Ambao ni kina nani? Mwalimu Mary Chibwana.
Mhm.
Yeah, yuko pale, yuko shangazi yangu Mwalimu Kise.
Eh, Mwalimu Kise ndio.
Yeah, yeah. Kwa hiyo nilikuwa nimezungukwa, nilijiona kama niko nyumbani, unaziona sura za walimu ambao
Mm.
Nguo zako.
yeah. Kwa hiyo na nilivyofika pale nilijua utajifunza mziki tu kwa wakati ule.
Mm.
Mm.
Yes.
Yeah, lakini nikakuta ni lazima kwanza uzunguke katika idara mbalimbali kama ngoma za asili, kupiga vyombo vya kienyeji, kujifunza kucheza ngoma zenyewe na research, kweli African theater na vitu kama hivyo, sarakasi.
Yes. Eh. Mm. Jifunze African traditional. Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka kufika mwaka wa tatu ndio unachagua, na kwa kweli kwa miaka ile naweza sijajua sasa hivi, lakini tulikuwa tunaweza kusema tunaiva vizuri.
Mm.
Yes.
Yeah, na nakumbuka sasa nilivyoingia chuo ndio tulikuwa tumekutana na kina kama kina kaka Lebejo marehemu.
Mm.
Yeah, nafikiri kaka alikuwa Basata.
Mm. Yes.
Yeah, kina kaka wako, tulikuwa tuna bendi inaitwa Ukame Sound.
Ukame Sound.
Kame Sound ndani ya chuo.
Ukame Sound pale chuoni.
Mhm.
Eh.
Na hii bendi Ukame Sound ina hadithi yake kidogo, kwa sababu yenyewe ilianza kutokana na ile hali ya kwamba chuoni tulikuwa hatuna wapenzi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaonekana hao jamaa wana ukame. Kwa hiyo tukaita bendi yetu Ukame Sound.
Kwa hiyo ilikuwa ni ukame wakati hamna wapenzi.
Eh.
Baada ya kupata wapenzi jina ikabadilika.
Lilibaki
Japokuwa pia mlikuwa mna wapenzi.
kweli.
Na waanzilishi ni kina nani kwenye Ukame Sound?
Ndio tulikuwa niko mimi, yupo kaka Tito Michael,
Mm.
Mm.
Cassius Mlewa, alikuwepo Noah William, alikuwepo bila shaka, bila shaka.
Mm. Tito ambaye tuko naye hapa. Tito Michael Mwaipopo.
Yeah, yeah.
Yes.
Kwa hiyo Tito, subiri kwanza. Kwa hiyo unasema na pia alikuwa na ukame enzi hizo Tito.
Eh.
Okay, kwa kumbe ukame na kila mtu.
Ukame Sound.
Ukame Sound kweli. Kweli ilikuwa tishio sana.
Mm.
Eh.
Yeah, ilikuwa ni bendi nzuri. Nakumbuka tulifika tulikuta hali ya vyombo sio nzuri pale chuoni katika mwaka wetu,
Yes.
Mhm.
lakini kwa kuwa nilikuwa nimeshapata uzoefu wa bendi bendi na nini hizi huku nje,
Mm.
Mm.
ilikuwa rahisi kurekebisha vyombo viwili vitatu pale na ikaonekana kidogo mziki umerudi.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa na watu kama wakina Aliko Mwakanjuki.
Mm.
Mwakanjuki ndio.
Yeah, tulikuwa naye pale, tulikuwa tuna madada wengine akina Lin Kimaro alikuwa anapuliza trombone.
Mm.
Yeah. Yeah, kulikuwa
Okay.
Kipindi
yeah.
Na band
hicho mkuu wa chuo ni nani?
Mzee Rashid Masimbi mwenyewe.
Mzee Masimbi.
Yeah.
Eh, okay.
Yeah, Mzee Masimbi, the father.
The
Yeah
Father, okay.
father.
man, yeah man.
Ya, na bendi ambayo ulishiriki kabla ya kuingia kwenye Ukame Sound nje ya chuo.
Asante.
Bendi yako ya kwanza kabisa.
Kabla ya hiyo sasa ilikuwa ni bendi ya mtaani ambapo tunakaa mtaani huku Upanga.
Mm.
Mm.
Tulikaanzisha bendi inaitwa Urithi Band. Nilikuwa na kaka Justin Kalikawe kama umepata kumsikia.
Mhm. Yeah.
Yes.
Tulikuwa tunakaa majirani. Kwa hiyo naye ilikuwa ni tulikutana katika hali nayo ya ina hadithi yake fulani kwa sababu alitukutanisha shangazi.
Mhm.
Mm.
Yeah, yeye alikuwa anapenda kupiga gitaa na mimi napenda kupiga gitaa, lakini hatujuani, tunakutana tu kwenye mechi za mpira,
Mm.
Mm.
tunapigana rafu nini. Sasa siku shangazi amekuja nyumbani anasema, unapiga gitaa?
Mm.
Nikamwambia najifunza.
Mm.
Mm.
Kwa nini usipige na Justin? Nikasema Justin huyo anapiga Basi ndo tukakutana, ikawa Urithi Band, tukaanza miaka hiyo na hizo nyimbo kama Tweyambe.
Mm. Mm.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa sana sana ugonjwa wa ukimwi ulikuwa umeshamiri sana kwa nyakati zile.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zikawa zina ujumbe huo wa
Na ujumbe, okay.
Mm.
kuepusha watu na mambo hayo ya zinaa.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna Urithi Band Ndio nimecheza nayo sana nje na Black System hiyo kabla ya chuoni.
Mm.
Kwa hiyo nilipoingia chuo ndo tukawa na hiyo Ukame
Ukame.
Ukame sound.
Sound.
Kwa hiyo subiri kwanza Ras. Ina maana wakati upo Urithi na uko the Black System, Black System, ulikuwa hauna ukame.
Yeah. Black System. Ndio. Mimi nilikuwa bado Ukame ulikuwepo.
Oh.
Kama utatambulika kwa aina hiyo.
Eh.
Yeah, Ukame ulikuwepo kwa sababu miaka ile kama mimi na ndugu niliokuwa nao kama kina Kalikawe tulikuwa sana katika ule pia mtazamo wa Rastafari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa sana sana mziki tu, ilikuwa ni mziki na kupeleka ujumbe ambao ulete
Okay. Na imani yenu.
Yes.
mabadiliko fulani ambayo tunayatazamia tuyaishi yale mabadiliko.
Kwenye jamii. Mm. Mm.
Okay.
Yeah, ilikuwa katika harakati hiyo. Kwa hiyo ukuta haya mambo ya dada, sijui kutazama tazama madada unaonekana we sio Rasta strong, natazama tazama dada wa nini.
Yes.
Kwa hiyo
Kaka mama inabidi ukaze Ras.
Eh.
inabidi hayo mambo ya baadaye.
Sawa. Tutaishi hayo maneno.
Ishi maisha mazuri sana.
Kweli kweli.
Ukiwa na Justin Kalikawe, kuna nyimbo najua mlisha kuzifanya mkiwa pamoja.
Yeah. Ndio, ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kama kuna wimbo wote unaokumbuka mkiwa na Justin?
Yeah, zipo kwa sababu nakumbuka albamu ya kwanza kabisa tunafanya na Justin ambayo ilikuwa inaitwa Tweyambe.
Mm. Yes. Mm.
Ilikuwa inakuwa wimbo wa Tweyambe, Kuishi kwa Amani,
Mm.
Jozi za Uhuru, yeah, mapinduzi mapinduzi, yeah.
Mm. Mapinduzi, mapinduzi ya.
Naomba kuishi kwa amani, Mungu niepushe na majanga ya walimwengu sio madogo, yanasikitisha mimi sipendio. Leo kijana, kesho maiti, yeah. Inahuzunisha mimi sitakio. Leo kijana, kesho maiti, oh yeah. Inasikitisha mimi sipendio. Vijana wadogo tunachukiana, tunarushana kwenye magorofa. Chuki imetoka wapi sijui. Usifanye lililo la maendeleo, kumbe mbele wanakuchimbia shimo. Ah, lini tutasimama? Naomba kuishi kwa amani. Mungu niepushe na majanga, oh yeah. Ya walimwengu sio madogo, yanahuzunisha mimi sipendio, oh yeah. Wenye busara wanafutika, dunia inabaki na maharamia, wasiopenda kuona binadamu. Ufanye lipi jema waridhike, ili wazitulize akili zao, kwani hata Yesu walimsulubu. Ah. Naomba kuishi kwa amani, Naomba kuishi kwa amani. Naomba kuishi kwa amani, oh yeah. Naomba kuishi kwa amani.
Haina shida.
Mimi sasa kwenye Urithi Band nilikuwa napiga bass guitar.
Okay.
Yeah, ingawa nilianza kujifunza guitar ni 6 string, lakini kwa sababu Justin alikuwa anapiga guitar kama hivi 6 string.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tuna swap.
Okay.
Kuna nyimbo mimi napiga bass, yeye anapiga guitar, kuna nyimbo mimi napiga kinanda.
Yeah.
Kwenye bendi tulikuwa, yeah,
Okay.
Ni True Elements
na Universal Players.
Mm.
na Universal Players.
Yeah.
Nini tofauti unaweza kuiongelea hasa ukilinganisha mziki wetu wa Tanzania na mziki wa nje, hasa sasa hivi ambapo tuna, yani kuna swala la wasanii wajikite zaidi kwenye mziki wa live pop, yani performance than kurekodi?
Asante. Kwanza, yeah, asante. Kwanza ni ile hali ya mazingira yenyewe ya kisanii.
Mm.
Naweza nikasema kwa mfano kule kuna ile hali ya msanii sanaa kwanza kuthaminiwa. Kwa hiyo mtu anapojitoa anakuta kuna mazingira yameandaliwa ambayo Kile kitu kinathaminiwa, unaweza ukajitahidi ukafanya jitihada zako ukapita humo.
Yes. Mm.
Naweza nikatoa mfano. Kwa mfano labda sehemu za kufanyia rehearsal,
Okay.
Okay.
sehemu za kukodi vyombo. Kwa hiyo vijana mnaweza mkawa, maki nakumbuka, maki hata mimi kilichofanya niende kule ni hali ya kuweza kupambana ili kununua vyombo.
Kufanya mazoezi. Okay.
Ehe, unaona. Kwa hiyo kwa wakati fulani hapa nyumbani vyombo kwanza ilikuwa ghali, afu maduka ni machache.
Mm.
Ukitaka kuona bendi ni mpaka ujiunge kwenye kwaya kanisani ndio utagusagusa gitaa.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo kule kuna hiyo hali ya mazingira ya sanaa yenyewe kwamba wameyajali
Okay.
Mm.
na kuthaminiwa. Sasa sisemi kwamba hapa nyumbani hayo mazingira hayajathaminiwa, ni ule utaratibu tu ambao inabidi labda kwa hapa tulikuwa tuna utaratibu mwingine
Mm. Yeah.
Okay.
ambao kwa upande mkubwa nadhani inabidi ubadilike ili uendane na mazingira fulani ili kuweza kuwezesha kwa wakati uliopo.
Mm.
Kwa mfano, sitaki kuongea kwa vibaya, lakini najua hapa nyumbani tuna vijana wengi wanajikusanya, lakini si wengi wanaopiga vyombo.
Okay.
Okay.
Mm.
Yeah, sasa unakuta ile nayo kwa kule si hali ambayo inaweza kukubalika sana.
Okay.
Mm.
Kule ili uwe mwanamuziki lazima uonekane unapiga chombo, kitu kama hicho.
Wow.
Hapa ina maana mtu anaweza asijue chombo kabisa, anaenda studio anatengenezewa vocal, kila kitu, anawezekana kuonekana ni msanii.
Mm. Kila kitu, yes.
Okay.
Mm.
Sasa hiyo inakuwa kama ni dharau kwenye sanaa yenyewe, kwa sababu huwa ifike wakati wanasema sanaa yenyewe na wewe ndio muwe mnakabiliana, mnakaguana.
Mm. Mm.
Okay.
Sio vile nitakavyoweza kukuficha wewe jambo fulani au nitakavyoweza kumficha fulani.
Mm.
Kama sijui G7th diminished minor, ni mimi sijui, na mziki unajua wewe hujui hiyo kodi, hata ukitaka kuwadanganya watu wengine.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ni wewe na ile sanaa,
Okay.
Yes.
sio kuficha watu, kufanya uulizo kufanya kitu ambacho huwezi kufanya. Sanaa hiyo inakuwa ni dharau sana, na
Okay.